Tangaza pia ni katibu mkuu wa wizara nani, Gerson Msigwa mwenyewe ndio alitangaza na pia ndio alinipa hata ile trophy.
Oh, Msigwa. Aha. Yeah.
Kwa hiyo yeye ndo akatangaza pale mshindi ni, si unajua ile Boy Sila.
Eh.
Sasa ikabidi hata mwenyewe akapiga da, nikasema ya sasa, unajua kitu ambacho uamini pia kwa hata mwenyewe nikaona kama kuna kitu yani nipo kama naota ile, mpaka watu wakawa wananishangaa, vipi, si unajua yani wewe mbona wewe ndio wewe umeshinda yani, nika bado siamini yani kama nishtuke kwenye ndoto ila tu nikaondoa mimi, Mungu amejalia, nikasema ya
Eh. Yeah, sure. Naota. Ndio wewe bana. Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, kabisa na kwenye exclusive interview and of course inamotoka Galaxy 96 Victor Madaha. And of course bana, huu umekuwa ni utaratibu wangu bana. Of course kila siku, kila wiki tunakaribisha washikaji zetu, watu ambao nawapenda pia kwenye industry, wasanii, wa fashion, watu wote bana. Tunakuja nao, tunazungumza nao story, wana share namna fulani wao wanafanya nini huko kwenye jamii na vitu vingine kaa hizo. And of course leo bana niko na mwanangu kabisa bana Boy Sila. Behind the camera bana leo yuko Brai. Na mimi nitakupiga Galaxy 96 kama nilivyokuambia hapo Victor Madaha. Mwanangu inakuwaje?
bwana, kama kawa kabisa, ya tupo vizuri kabisa, fresh kabisa.
Tuko vizuri? Fresh eh? Unajisikiaje kupo Bongo Plus leo?
Dai bwana, nasikia poa, ni burudani, si unajua yeah.
Hii ni mara yako ya kwanza, si ndio?
Yeah, hiyo ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa. Yeah, I feel so good.
Okay.
Yeah.
Bana, nilisahau kuambia pia huyu bana nimemtafuta kwa sababu alikuwa ni mshindi wa niseme ni search ile, si ndio eh? Ni search M point ambapo kulikuwa wanatafuta wasanii ambao wanaimba na nini, na ilisimamiwa na television ya taifa kabisa TBC. So ataniambia yeye kwa nini alishinda, na mameneja alikuwa ni wengi pia na nini watu ambao walisimamia pale, majudges alikuwepo, mtu kama Majani pia ambaye alisimamia pale. Kwa hiyo vyote hivi nataka nivifahamu. Nataka kwanza nianzie hapo kwanza. Boy Sila, kwa nini mziki?
Da, bwana, ni kitu ambacho kipo katika maisha yangu, si unajua. Yeah, of course kwa hata nikiangalia tangia utoto nilivyoanza kuwa katika makuzi yangu, of course nilijua engo yangu ya kuchoose, nikasema huku sasa ndo kwangu, si unajua.
Okay.
Yeah, so nikaona basi acha ni move muhimu niangalie matokeo yake. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu ambaye hakufahamu kabisa, wewe ni mtu wa wapi? Ulianza wapi mziki na ilikuwaje mpaka ukajikuta unaimba mziki?
Yeah, bwana mimi of course nimekulia Ilala hapo, Sharif Shamba ya tangia hivyo, si unajua tena udogo wangu ya sasa katika swala la muziki mimi automatically tu ilitokea kuupenda kutokana na baadhi ya kusikia baadhi ya mabraza waliotangulia katika game kama kina Albert Mangwair yeah, sasa ndo walianza kuniinspire katika swala hilo kufanya game yeah. Na issue ya kwangu ya muziki mimi nimeanza kupanda tangia nipo sekondari na form 1 pale. Ndio nilianza kuanza kupenda muziki, si unajua.
Oh.
Yeah, kwa tangia nilipomaliza form 4 nikaamua bora niingie moja kwa moja kwenye muziki, si unajua.
Join kwenye mziki, eh.
Yeah.
Mwaka jana ulitangazwa kama mshindi kwenye shindano ambalo ilikuwa inasimamiwa na television ya taifa, ilikuwa inarushwa vile, na ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Tukupata time ya kuzungumza pia, lakini niliona namna gani ulivyofanya project na mtu kama Majani, mtu ambaye ana record label Bongo Records, ndio na ukubwa huo, si ndio? Nataka nifahamu kwanza, ili ulisikia wapi mashindano na ukaweza kujoin, na ilikuwaje mpaka ukashinda kwanza? Experience ilikuwaje? Hebu tunaweza ukashare na sisi.
Yeah. Dai bwana, mashindano haya nilisikia kwa rafiki yangu mmoja ambaye yeye ana saluni ni Msimbazi pale. Yeah, ila na yeye pia anafanya muziki, anaimba yeye sasa. Sasa yeye nilivyoenda kunyoa, kwa ni ndugu yangu akaamua share na mimi, wewe bwana, kuwa kuna mashindano yameanzishwa yanaitwa N Point, sawa. Yeah, ila walisema kuwa katika mashindano hayo mtu ambaye atakayeibuka kwa mshindi atapata fursa ya kurekodi ngoma moja na audio moja kutoka Bongo Records. Yeah. So nilivyosikia hiyo hivyo nikaona okay, sawa, ina shida. Nilivyomaliza tu, ila akanipa pia na jinsi ya kujiunga. Ulikuwa unatuma tu clip hizi kama unafanya music au kama una clip yako umeimba unatuma katika nini yako, account yako, afu unawatagi end point. Sawa, wakiona sasa ndo waanza kuchagua bwana, kama wewe upo poa, una deserve iko kitu, wanakuchukua wanakupigia simu unaenda kujiona nao. Sasa baada ya kukaa hivyo nilivyorudi, unajua kitani tena nikaamua nichukue voucher yeah, japo pia unajua nilivyoangalia kwenye page yao nilikuta watu wengi washaposti.
No, kama ukajiona kama mbona kama mchongo nimeshachelewa huu.
Kaa nishachelewa, maana pia hata yeye mwenyewe aliposti siku tatu nyuma aliniambia.
Oh,
Kwa hiyo baada ya kukaa pale nikaona sio swala fresh, unajua tena bahati ya.
Yeah, sure. Kwanza ni test za.
Sasa nikasema ngoja ni test zari. Kwa na mimi nilichofanya kwanza nikachukua nikaweka bando, nikawatumia kwenye messenger yao kabisa ya kwenye account yao, ili niangalie watatake vipi attention.
Yep.
Kwa hiyo baada ya kutuma nikaona message ilirudi, si unajua bwana, wakajibu bwana, utumi humu unatuma katika account yako alafu Mnatutagi.
Wakajibu.
Ya, nikasema okay, so swala, ikabidi ndo nikatuma katika akaunti yangu afu nikawatagi yawe endpoint ya kampuni.
Yes.
Baada ya kuona hivyo, kama ikapita kama siku 3, maana sikufuatilia, maana niliona kabisa watu wengi waliotuma, si unajua, so nikaona la na ni wakali, si unajua ukiwasikiliza unaona kweli watu ni wakali, nikaona basi sio swala, acha nitume niangalie bahati yangu. Sasa nikawa sina habari tu napita. Baada kama siku 3 napita tena pale saluni, ndo rafiki yangu ananiambia, "Oh, mbona umeingia top 20?" Ndo nikashangaa, ah, mimi yeah, umedeserve mzee. Nikaona ah, okay basi haina shida, ngoja niangalie. Kwa Mungu ndo akaanza kufungua milango hapo hapo, nikapita top 20, nikapita top 10 hizo, yeah, top 6 mpaka final kabisa, yeah.
Nakumbuka shika zako ambao ulikuwa nao kwenye hiyo battle niite, kwa sababu mlikuwa mnashindania kitu, si ndio? Na kina nani hasa ambao ulikuwa unahofia sana kwenye shindano pia?
Sasa kwenye shindano mzee wangu mimi kiuhalisia na kwa sihofii mimi najiaminigi tu katika swala langu.
Jeshi la mtu mmoja.
Yeah, kwa nikasihofii mtu kabisa, maana kila mtu ana talent yake, kama umedeserve kuwa mshindi. Maana of course hata mimi ni mshindi, lakini naona wote pia ni washindi kutoka ni wakali mpaka tumefika final, lakini ama mtu nilikuwa namhofia hata kidogo.
Jaji alikuwa Master J, si ndio? P-Funk, yeah, yes, of P-Funk. Okay, alikuwa na nani mwingine?
Alikuwa P-Funk pale, P-Funk Majani, Walter Chilambo,
Utachilamba alikuwa pia, of course, sawa.
ya afu alikuwepo na kuna Nipi, si wote wakina Nipi kama unamfahamu yule msanii, naye alikuja pia kusimama kama jaji ya Yuzo Mwamba na Isi alikuja naye pale, akaja na kwa Beda Andrew, naye ni msanii wa kuimba wa Injili gospel pia, maana unajua katika masuala ya vocal, kwa hiyo walikuwa majaji kama 6 hivi nice.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Ulijua kama utaenda kushinda na pressure yako siku ile ilikuwaje?
Bwana, pressure kwanza ilikuwa kipindi natoka, si unajua tunatoka hotelini Jilaf pale tunarudi hivi katika mashindano pale Msasani, pressure ilikuwa kule, yani ndio watu ndio tunaenda kwenye final. Nataka kwanza unajua kuna hali ile ipo ya mashindano.
Yeah, sure.
Nikasema soso, lakini tuende, nikaomba tu Mungu, mimi napoenda huko wewe ndio utangulie, si unajua zile kwa imani ya isimama na mimi, maana hii ni bato, si unajua bato tena.
Huwa simama na mimi. Yeah, sure.
Kwa hiyo tulivyofika pale, kuja kukaa tena mazingira ya finali kidogo ikashusha tena pressure ile mpaka tunakuja kunene feel comfortable, nikaona okay, na comfortable zaidi ilikuwa baada ya performance yangu ya kwanza, ndo pale nikaanza kuona ya
Yeah, ukaanza ku feel comfortable. Ile kimwemwe kianza kidogo ukarelax, sio?
nika relax, kama nilikuwa nishaanza kuzoea hata macho ya watu, si unajua ndo first time watu wengi ya, na viongozi pale walikuja wa kiserikali, kwa lazima ya.
Bana, yeah, fine. Oh. Okay. Ulivyotamkwa pale bana na mshindi wetu ni Boy Sila. Nipe ile feeling yako, moment ilikuwaje pale, watu wako wa karibu pia, kwa sababu naamini pia walienda kusupport na nini, ilikuwaje pale siku hiyo?
Yeah, dai bwana, kwa moyo kwanza sikuamini baada ya kuitwa pale kuchagua, maana alianza kutajwa watatu, maana tuliobakia watatu kwenye final, akatajwa watatu. Sasa katika tuliobakia wawili, watu wakaomba watajwe tu wa kwanza, wa pili atajulikana. Sasa baada ya kutaka kwanza kutaja yule wa kwanza ni alikuwa maana alikuwa anatangaza pia ni katibu mkuu wa wizara, nani, Gerson Msigwa mwenyewe.
Oh, Msigwa.
Ndio alitangaza na pia ndio alinipa hata ile trophy.
Aha. Yeah.
Kwa hiyo yeye ndo akatangaza pale mshindi ni, si unajua ile Boy Sila. Sasa ikabidi hata mwenyewe akapiga da, nikasema ya sasa unajua kitu ambacho uamini pia kwa hata mwenyewe nikaona kama kuna kitu yani nipo kama naota ile, mpaka watu wakawa wananishangaa, vipi, si unajua yani wewe mbona wewe ndio wewe umeshinda yani, nika bado siamini yani kama nishtuke kwenye ndoto ila tu nikawa ndo mimi, Mungu amejalia, nikasema ya Mungu mkubwa.
Yeah, sure. Naota. Ndio wewe bana. Okay, sawa. Nataka nifahamu mshindi alikuwa anapewa kiasi gani? Kulikuwa na zawadi yote, gift na nini? Ilikuwaje mshindi ukishinda? Ilikuwa
Ya, mshindi wa kwanza alikuwa anapewa zawadi ya taslimu shilingi milioni 1 pamoja na kufanyiwa video na audio kutoka Bongo Records. Yeah, ndo mshindi.
Ambayo ndio ulikabidhiwa pale pale?
Yeah, nilikabidhiwa kila kitu pale pale.
Oh.
Yeah.
Ulifanya nini ile pesa baada ya kuchukua?
Ah, bwana, mambo ni mengi. Si unajua tu watu na ndugu pale, wazazi pia. Sasa nikaona okay, ngoja ni show love na ndugu zangu marafiki, si unajua yeah.
Kwa uligaa tu tuseme.
Ya, kuna nusu nilifanyia mambo yangu ya msingi, nusu nikaamua tu Watu wa fly support tu, unajua marafiki tena, kwa hiyo nao wa fly wa enjoy waone kweli walipotoa nguvu zao kwenye kushangilia zisiende bure.
Watu wa walio support na nini. Isiende bure, sio? Okay, sawa. Kwa mtu ambaye hakuwepo pale, nataka utupigie kapela au namna yote ile tusikie kila ambacho Boysila kweli wali deserve kushinda ama ilikuwaje? Hebu tupe flow na sisi tuzifeel hivyo vitu.
Yeah, okay, na shida. Bwana, yeah, ni chungu, yeah, lakini dawa na wapanga kwa mafungu nimeshawaka waite fire na wakijitia utundu, yeah, kwao ni sawa. Nimeshalizika bato Vespa mbio waite kwaya mwaya wanavyofanyaga sisi kwao najua ni somo, wanashangahaga vipi mbona nachana na hana kikomo nomo, nikisikiaga biti ngoja niwapeni somo, yani kama vile fisi kaona mbuzi hatari yake onyo, wanaulizaga vipi wanijue kiundani, maana navotema shiti na muonekano hatuendani, najibu vile two piece I do this for funny, navyoidanda midundo nikiwa ndichi niite nyani, unapoliona gumzo nipo na Zuchu niite hani, verse pia tu lundo na aziishi unite nani, nalipuka na midundo niite ntalibani, jamani raundi hii na nipo hapa, hiyo si hatari yani.
Chorus nenda.
Bwana, hiyo kula sikuandika, niliandika tu flow zile, mama nilipiga mwanzo mwisho.
Kuna ngoma yako moja hivi nilikuwa naisikiliza inaitwa, kuna nyimbo yako moja hivi ambayo uli naona ilipostiwa pia na Mabongo Records. Inaitwaje ile ngoma?
Ya Chalia
Chalia. Ile chorus inaimbwaje ile? Nisaidie ile chorus ile. Kuna kitu nataka nikuulize.
ya ile kindumbwe ndumbwe kindumbwe ndumbwe ndumbwe Chalia kindumbwe ndumbwe, yeah, kindumbwe ndumbwe ndumbwe Chalia, like hiyo.
Bana, naambiwa ile chorus bana ulimwibia Dogo Janja. Na nikisikiza nitaikumbuka baadaye hiyo nyimbo, nitakwambia ni nyimbo gani. Kuna kitu kama kina match hapa katikati hapa. Wewe Dogo Janja kuna nini hapa? Kwa nini unaanza mziki hapa pia unaanza kuchukua kama mashairi ya wakubwa zako afu ndo kwanza mziki unaoanza hivi?
Dai bwana, ile ngoma ile, maana Dogo Janja nakumbuka hata kipindi tunaenda kushuti na P-Funk Majani Arusha, Dogo Janja tulikutana naye katika situation moja, maana kule nakumbuka tulipata ajali, tulipush pikipiki, tulikuwa ndani ya gari ya P-Funk Majani, tulienda kuchukua nguo kwa ajili ya kushuti. Ya saa hiyo issue pia ilitutatiza, hata mwenyewe ilinitatiza baada ya kuona nyimbo inatoka. Ya nikamuuliza Faza, nasikia nyimbo ya Dogo Janja inaitwa Kindumbwe Ndumbwe. Hata mwenyewe kashtuka na yeye alimcheki bwana. Vipi, mbona kuna kitu sikielewi? Maana pia katika hiyo ajali alikuja Dogo Janja. Maana wale alipita baada ya kuona ile matukio matatizo mengi, ikabidi yeye aje kuangalia, si unajua tena naye wasanii alafu anamjua P-Funk.
Alipita pale.
Kwa hiyo akaja pale, akaja kuangalia situation imeendaje.
Yeah, sure.
Kwa baada ya kukaa, maana tulikaa katika gari pia wote ya Majani sana. Hii kitu kama nyimbo ilikuwa inapiga mule, kwa hisia ya kibinadamu ipo.
Yes, anapiga.
Maana haiwezekani tukutane katika situation afu ni baada kama ya siku kadhaa ikawa wiki aipandishe ngoma Kindumbwendumbwe. Mimi nikashangaa kuna shida gani? Ila pia aliongea naye pia P-Funk mwenye Majani.
Waliyazungumza.
Walizungumza akaongea naye, sasa sijui alifikia vipi mpaka hapo tamati ya.
By the way, ulisamea kitu ama still bado uko nayo kwamba da mbona ma brother aliamua kuchukua idea yangu without kula kunicheki ama kunipa credit na vitu vingine kama hizo?
Ya no, sawa yeye alivyoongea kwa na mwenyewe alikuwa nayo muda tu hiyo, si unajua yake ya muda.
Alisema vile.
Sasa nikiangalia kwa anasema kuwa mimi hii yangu ya muda ilikaa ndani. Si unajua? Sasa mimi baada ya kukaa nikasema sasa kama ilikuwa ya muda sasa ingetoa mapema, si unajua zile.
Yeah, sure.
Yeah, sasa kwa nini mimi au kwa nini kwa ndo nataka nianze ndio video yangu ya kwanza afu hizi zinafanana. Yeah, sema alikasema kuwa akamjibu tu bwana, hata kama kuna mazingira mengine tu pending ya chini chini wewe yatakaa sawa.
Okay. Haraka sana. Lakini for love umeachia.
Yatakaa sawa. Yeah, na mimi nimeachia.
Kuna project inakuja labda ukamwambia bro, kwa sababu umeelewa project yangu, basi hebu ni bless basi hata collab basi ilitokea hapa katikati ili basi na mimi machungu yapungua hata kidogo basi.
Yeah.
Hauna utaratibu wa hivyo ufanyike?
Bwana, nahisi yataongeleka maana kutokana ndo yapo pending bado, lakini sijawahi kumcheka au kumface.
Wasanii kwa nini hamtuambiagi bwana? Mbona si kama collab lipo kwa nini usiniambie tu na mimi nikajua?
Na bado sijaona, tujamface wala hatujaweka mawasiliano naye, bado hatujaongea kuhusu hiyo issue pia.
Hakuna hiyo kitu sasa hivi.
Bado hamna. Ila ikitokea Yeah, itakuwa poa, blessing zaidi.
Okay.
Si unajua hao ni watu wakubwa washatangulia katika game, kwa wakiamua kusupport for love itakuwa nzuri pia.
Ni msanii gani wa hip hop ambao unamkubali sana hapa Tanzania kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi ni wengi wengi sana, lakini labda kwa wachache naotaja hata ya hip hop hata Kanabino, Komboi, mimi ndo watu wangu, sinajua wote wakina Fidi wanafanya tu vizuri.
Wengi. Yep. Watu wako.
Kuna AY, my brothers, yani mimi nawasikiliza wote, of course wote nawakubali, maana nasikiza muziki tofauti yani.
Oh. Muziki unaoimba ni aina type gani?
Bwana, mimi napiga drill sawa, ya rap ya kawaida ni rap sawa, napiga hip hop zote mimi napiga, maana mimi of course ni MC, kwa hata katika drill pia napiga
Na rap pia unafanya, si ndio? Yeah. Ni nyimbo ya msanii gani ambayo unaipenda sana kwa sababu kwa sasa hivi hapa Tanzania unaweza nani hivi ukaipiga afu tukasema yo nigga yuko vizuri.
bwana.
Ngoma ya nani?
Mimi ngoma nasikiliza nyingi bwana. Mimi pia katika usikilizaji wangu wa mziki nasikiza vitu kwanza, beat, sound, yani kila kitu, flows, unajua zile. Kwa nikikaa saa moja siwezi kushika, lakini nikiona zile vibe nakuwa na mimi napataga vibe. Kama nyimbo imetoka mpya ya Green ya Kanabino Komboi, si unajua Green ile pia naisikiliza, si unajua nyingi, hata akina Lunya pia nawasikiliza poa kabisa. Ya, vingi tu, muziki mingi naichukua.
Okay, sawa.
Yeah.
Unaweza kutupigia moja ngoma yote ile.
Ya wasanii
Yote ile kutokea Tanzania hapa. Mr. Blue Ngwea, msanii yote ambaye unatufanyia.
kuishika zile flow na mistari
Tabasamu.
hata
Tabasamu. Ngoma gani ambayo tukaja nayo hapa bana, hii noma hii.
bwana,
Lunya mbuzi.
sawa, zipo nyingi, zipo nyingi, lakini da kukaa na kufikiria, maana mimi labda bwana, nyimbo gani, nyimbo gani, nyimbo gani, labda nitulie sana, labda ni
Zipo nyingi. Nipe tabasamu.
mami hapo nazijua tu, maana sio si waandishi, tunapata vitu vyetu tu zile vibes yeah.
Yeah, sure.
Lakini nyimbo ya nikiangalia labda za zamani sana, bwana, mtihani sana.
Okay, sawa. Nataka nifahamu pia kingine. Sasa hivi kumekuwa na record labels. Record labels bwana zina sign sana wasanii, lakini pia sometimes wanakuja natokea mambo fulani hivi watu wanapishana na nini. Kwako wewe, P-Funk ana ule labda mpango nimzungumza, labda kwa sababu ni mtu ambaye anasimamia wasanii wakubwa kama kina Rapture na watu wengine tofauti tofauti, pia kuna huo mpango labda yeye kuja kukusign kwenye lebo yake mkafanya kazi? Nimzungumza kwa sababu inaonekana ni mtu ambaye anaku appreciate kama alisimamia mpaka namna kurekodi ngoma, kushuti, mkabolnaya Arusha mlienda. Kuna hizo process zinakuja za yeye kukusaini ama wewe pia hauna mpango kabisa?
Da, of course mpango kama msanii ambao unatokea chini, of course kwa ukiwa chini ndo matamanio yetu pia kusimamiwa na watu kama hao ambao wenye fan base kubwa pia na wanaweza kupushi kazi zako. Si unajua katika kazi zetu usimamizi ndo muhimu, si unajua?
Yeah, sure.
Yeah. Sasa hamna mazungumzo, sisi tulifanya ile kazi kwa sababu tu ya walipoingia mkataba kwa ajili ya mkataba tu ule tulivyomalizana.
Mkataba.
Yeah. Ila tu ni Faza ambaye pia namkubali na muappreciate katika kazi zake na nimepata experience nyingi sana kufanya naye kazi. Yani ni mtu fulani, si unajua mtu yani anataka kitu chake kisimame, yani kwenye kazi yupo bado hatujafikia, si unajua. Yeah, ila tunawasiliana tu hapa na pale, kama kuna idea au kama kuna ushauri nikihitaji kutoka kwake, na kuwa namcheki wa Faza, yo bwana, na shida hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, naomba unisaidie kimawazo.
Wow, okay.
Anambia okay, hapo fanya hivi, si unajua hapa fanya hivyo, ndo mambo yanapoenda ya.
Ni lebo gani unatamani kufanya nao kazi hapa Tanzania kati ya Kings, Wasafi ama Konde Gang, Next Level, Bad Nation? Lebo gani ambayo ikikucheki una feel kama bana haina deserve kufanya nao kazi?
Maana hizo lebo nikiziangalia kwa upande wangu, zingine zinakuwa zinasimamia sana katika upande mwingine, si unajua wa aina wana aina nahisi ya mziki wao, si unajua. Ila pia mimi naona lebo yoyote kwangu zilizonitajia ni big labels, kwa ukiangalia ni lebo kubwa ambazo zikimsimamia kweli msanii kutoka chini lazima aende, si unajua. Kwa mimi yoyote tu ambayo itakayojitokeza mimi kwa hapo naona ni kwangu ni fursa kubwa kufanya kazi, si unajua. Yeah.
Ni msanii gani wa kike unamadmire sana, unampenda kwa kweli?
Kumpenda.
Crush wako. Bongo.
Bongo. Duhe bwana. Msanii wa kike. Mimi naona hapa hakuna, maana hata wasanii wenyewe wachache, na kila msanii nahisi kuwa na mtu wake, si unajua.
Wasanii wa Bongo wale kabisa.
Kwa wanawake hapana, si bado sijaonaona kule.
Ah, sure.
Wa kike si ndio?
Ah.
Hapana, nani
Hapana kabisa. Wakufanya naye ngoma?
kufanya na ngoma kike moja tu bwana.
Wa kike mmoja.
Kuna feel pia kufanya hata na Maua Sama. Kuna toni fulani mnaikubaliki sana, hata mimi nikikia, hata pia na Nandy pia.
Maua Sama. Kwake.
Yaani kuna nini fulani ni katika ngoma zangu nikiziandaaga naona kabisa da, of course kwa hakika mtu fulani hapa ataumiza sana, lakini sasa katika uwezekano unajua tena katika kuwapata watu kama hao washakuwa ndio inakuwa ni changamoto, lakini ukikaa unaona kabisa ya
Kitu kinanyoka. Umejifunza nini hasa kutokana na sakata la P Diddy kuhusishwa skendo zake zile? Mara kuna skendo zikawa zinamhusu Diamond, mara Burna Boy na nini. Wewe kama msanii ambaye pia upo kwenye game, unaposikia bana ukitaka kutoboa sijui lazima kuna mambo haya, kuna vitu kama hivi. Wewe kama msanii, story kama hizo unapozisikia, kipi unajifunza?
of course kuwa mi naona kuwa kutoboa pia yote inakuwaga ni mipango ya Mungu, si unajua ya kwa hiyo tusiende viral sana mpaka kufikia hatua ambazo unajua tunafanya vitu ambavyo havipendezi kwa jamii. Of course kwa mimi kuna vitu ambavyo najigain kuwa mimi najiaminigi sana mwenyewe katika masuala yangu ya kimuziki. Kwa nikionaga labda ukitaka kutoboa aidha labda ufanye hivi au upitie njia hii ndio kidogo utakuwa siamini. Mimi najua kuwa ni uwezo ambao kila mtu Mungu amempa. Maana kuna wengine wengi tu wameibuka na wasanii wakubwa mpaka huko duniani, lakini si vitu hivyo hahusishwi navyo. Ni wewe tu na kipaji chako na vitu vingine vinaenda, si unajua.
Unaamini kuna nguvu za giza kwenye mziki kwamba lazima upite kwa sangoma watu hivyo, pitishe kidogo chale ziwe nyingi ili mziki uende? Unaamini katika hayo mambo? Na ushakutana navyo kwenye mziki?
Kwenye muziki yes, unajua ukikaa unaona kabisa bwana ushauri ni mwingi na kila mtu bwana, sikia, ukitaka kufanya hivyo fanya hivi, huku unapoenda, si unajua zile sana sisi tunakaga producer bwana, ukifanya hivi fanya hivi.
Studio huko. Na producer anakuambia kabisa.
Hata wasanii wengine tukikaa nao na kuna baadhi waliotangulia na ndo wanakuaminisha bwana, ufanya hivi kidogo kidogo hivi na hivi na hivi kidogo wewe, si unajua wengi bwana, watu wengi washaamini katika muziki ni lazima uende njia ambayo sio, lakini mimi naamini kuwa ukiwa tu na kipaji chako, wengi ambao wametoboa bila kufanya mambo hayo, si unajua, na wamestick katika muziki yao, unajua yeah, wewe tu na nguvu zako na jinsi utakavyoweka namna yako ya watu kukuona, mimi naona inakuwaga ni poa tu.
Oh. Okay. Msanii wako bora wa hip hop kwa mwaka huu, tuzo zinakuja TMA weekend hii hapa Jumamosi. Nani kwa kuwa ana deserve?
Msanii bora kipindi hiki
Wa hip hop moja.
kwa mwaka huu kwa wapya wapya au yoyote
Msanii wa hip hop bora wa mwaka wa Tanzania, ukiambiwa mtaje sasa hivi, nani utamtaja?
mimi nitamchagua nahisi Lunya pia na deserve
Lunya. Msanii bora wa kike wa mwaka kwa sasa hivi ukiambiwa mtaje, utamtaja nani?
msanii bora wa kike. Wapo wengi lakini wengi wameumiza, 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 wameumiza. Maana hapo mimi naangalia hata katika baadhi ya hits pia walizozitoa sio zilivyoenda. Zuchu pia, Zuchu, Nandy, mimi nilikuwa naona wao katika mmoja hapa.
Mmoja, nitajie mmoja.
Mimi nitampa Nandy.
The best artist wa kike kwa Tanzania. Wako wewe.
Yeah.
Okay, msanii bora wa kiume kwa mwaka.
Msanii bora wa kiume kwa mwaka.
Nani unampa?
Poa poa.
TMA inakuja hii hapa.
Chemwe zimekuja.
Kuna Mario hapa.
Kuna Mario, kuna bwana.
Kuna Jay Melody huyu hapa. Kuna Mondi huyu hapa.
So
Kuna Konde huyu hapa. Na kuna King huyu hapa. Tajia watu watano. Nani uko kwa wewe unaenda naye?
mimi nitaenda na Konde.
Na Konde.
Yeah.
Deserve kabisa.
Yeah.
Nyimbo bora ya mwaka.
Nyimbo bora mwaka.
Kwa uchague kati ya Shu na Single Again, utataja nyimbo gani bora ya mwaka?
Shu na Single Again. Single Again nitachukua.
Single Again.
Yeah.
La mwisho kwa watu wako ambao wanakutazama sasa hivi, unaambia nini sasa project zako zinakuja pia? Watu wanakupata vipi pia kwenye social network zako pia na nini? Project zinakuja, share now.
Da bwana, kwa mimi nachoambia mashabiki zangu kuwa waendelee kunisupport, maana tunajua ndo tunakuja katika game kama hivi.
Ya kuwa nimeandaa kazi nyingi, si unajua nishaanza na hiyo hapo Chalia, kwa kuna kazi nyingi, project zipo nyingi zinakuja, si unajua kwa back to back back to back, kwa waendelee kutusupport, wasituchoke, ndo tunavyo, si unajua kwa support yao pia ni muhimu kwetu, si unajua.
Au sio? Okay, sawa. La mwisho, unajisikia waga inakukata ukiambiwa na mtu da dogo utafika tu.
Ah, no, unajua mtu anapokuambia kuwa utafika, yeah, ndo anakupa pia moyo, si unajua utafika, pambana, of course, unajua
Ushakatishwa tamaa wewe?
da.
Katishwa tamaa kabisa, ba mdogo wangu huwezi kufika.
Hamna, mimi nahisi kila yani na ukaga nao pia kila mtu tamaa zipo, unajua kitaani kila mtu mwingine akwambii, ila baadhi tu ya vitendo vyake anaonyesha yani unahangaika unacheza kinafiki kinafiki kwa hamna hawezi popo, au unasikia tu kwa wengine kuwa haendi popote, si unajua hebu mwache tu atangaika hangaika atarudi hapa hapa hiyo yeah.
Kinafiki kabisa hii.
Kwa hiyo hivyo tu, lakini waje kuniambia Silili bwana kuwa ila wakunipa moyo kama hivyo, pambana, hata tunaona kuna kitu ndani yako, watu ya, wapo wengi wanakupa pia ile nguvu ya kufanya, si unajua muziki.
Hapo nisahau kuuliza hivi Majani ishakwambia nini hasa kuhusu yeye na mambo yake, labda kujihusisha, labda wewe labda useme weke familia yako front, uitumie labda katika kutoboa mziki. Kwa mfano ukiangalia kama yeye familia yake labda ile Paula, Kajala na nini vipo kwenye mitandao pia. Yeye ukikaa naye anakuambia nini hasa kuhusu mziki? Utengeneze mziki ambao utazungumziwa story out of mziki wako, kama vile kuweka labda ile mahusiano yako na nini. Yeye alikuwa anakushauri nini hasa yeye? Kwa upande wako?
Mi nikikaga naye tu yeye tunazungumzia kuhusu mziki tu bwana, unatakiwa ufanye hivi, uswichi hivi, si unajua. Ila pia hakuwahi kunishauri kuwa katika swala lote kwa familia, labda kuweka katika social media au kama kutoboa kimziki, maybe labda utangulize vitu fulani labda kwenye mitandao ya kijamii, uwe na familia au labda wapenzi, si nini. Hatuja kufikia huko, sisi tunaongea tu kuhusu kazi, fanya hivi, fanya hivi, sikia, nenda hivi, fanya hivi, chukua hivi, tunajua ndo tunaendaga hivyo.
Anasema ni mkali sana.
Amna, yule ni mtu mmoja pisi sana, ila kwa usipomuelewa unaweza kujua huyu ni mkali, maana kuwa ni mtu mmoja apendagi sana yani kitu kibaya, kwa lazima awe mkali. Kuna kitu fulani hata ukifanya maana unaona umekosea, no fanya hivi, yani kwa anataka vitu vyake. Kwa sababu mtu mmoja inaonekana kwa lazima utumike ukali madi mambo yaende.
Ila Mario pia nampenda sana Mario.
Ah,
Alihudhuria kwenye nini? Harusi ya ilikuwa ni wedding, si niite nini ile? Baby shower, si niite nini?
yeah, okay. Yeah, kitu kama kibabu alihudhuria pia. Alihudhuria.
Ukizungumza naye anaonekana mtu fulani ambaye anamkubali sana pia Mario.
Yes, unajua tena ashakuwa babu, si unajua kwa anajua kabisa kwa lazima ongee vizuri na si unajua.
La mwisho, unaambiaje watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii? Share nao.
Bwana mimi unanipata kwa jina la Boy Sila, B O Y C W C Y L L A, yani B O Y ya boy ya kawaida, Boy Sila ni B O I C Y L L A, Boy Sila katika platform zote social media. Ukiingia tukisearch Boy Sila ya hivyo watu wanapata na kazi zangu wanakuwa wanaziona.
Au sio?
Yeah.
Mimi nikwambia kitu kimoja.
Yeah.
Nakuona mbali sana siku moja.
Yeah, inshallah.
Tamani siku tukutushare hapo, niambie mwanangu hivi Kenya show yako ile iliendaje?
Yeah, Mungu mkubwa tutafikia, na imani ya mzee wangu.
Au sio? Shukrani mwanangu. Bana, nilikuwa napiga story na Boy Sila bwana. Huyu ni mshindi bwana wa mashindano ambayo alifanyika mwaka jana na alikuwa anasimamiwa pia na television ya taifa TBC. So kama nilivyokuambia bwana, hapo majaji, chief judge walikuwa ni wengi bwana, afu watu wazito kabisa ni Walter Chilambo alikuwepo, nilikwambia pia Majani pia naye alikuwepo. So unaweza kuangalia namna gani ile bana ilivyokuwa nzito, unaona uzito ambavyo ulivyokuwa. So leo nimekupa naye hapa, nimeshare naye pia, amenipa experience ya kushiriki kwenye mashindano na nini na vitu kama hizo na mpaka kuja kuwa mshindi. Kwa hiyo unaweza kumsupport pia. Ametaja pia social networks zake anatumia kama Boy Sila. Ukaingia pia Instagram, YouTube, kote anatumia jina hilo hapo. Of course mimi naitwa Vigala 96, Victor Madaha, behind the camera alikuwepo Bry. And of course hii ni Bongo Plus TV. I'm out.